So, Father, we just come now
Baba, tumekuja,
and we ask for your help.
tunaomba msaada wako.
We desire to walk upright as men.
Tunahitaji kutembea na ujasiri na uwezo kama wanaume.
I ask you now, Father, for each
Naomba sasa Baba, kwa sababu ya kila mmoja wetu,
wherever shame is sitting on them.
Kila mmoja ambaye aibu imemfuata na imemkalia,
If shame is on you, if you're remembering right now
kama kuna aibu na unaikumbuka sasa,
a time that you behaved badly,
wakati aibu ilikuangukia kwa sababu ulifanya jambo kwa njia yoyote ile,
in whatever way, you mistreated a woman or your wife
labda uliongelesha mke wako vibaya ama mtoto wako wa kike, ama ulikuwa mtu wa pombe, na hiyo jambo inakaa inakukumbuka na wewe, inakuja kwa mawazo yako ulifanya,
or your children, or you got drunk. But if that's coming up as a memory for you, I just say to you, speak it out to the Lord. Say, "Yes, Lord, I did."
na kuomba umtajie Mungu, uimwambie Mungu anakusikia, umtajie Mungu, nilifanya haya niletaji.
Yes, Lord, I did that.
Yes, Bwana, nilifanya hivi, nisamehe.
And I need your forgiveness.
Na nahitaji Mungu unirejeleshe, unisamehe na unirejee.
I need your forgiveness.
Ni Bwana, nahitaji msaada wako.
And as we offer these things, Father,
Tunapoendelea kuomba haya mambo Mungu,
I pray you melt away the shame.
naomba Bwana sasa uondoe hiyo aibu iliyotukumbuka,
You would break it off of our shoulders
uiondoe kwa mabega yetu,
and we send it to the cross of Jesus.
na tunaituma kwa msalaba wa Yesu.
You died a shameful death.
Ulikufa kifo cha aibu.
You know our shame.
Unajua aibu yetu Baba.
You hung naked on a cross in front of hundreds.
Wewe ulikuwa uchi kwa msalaba na hukuogopa.
You know shame.
Unajua kuaibika.
So take ours.
Tuchukua mpaka aibu yetu kwa msalaba.
Take ours.
Ondoa yetu Bwana.
I pray you would help us to forgive ourselves,
Naomba Mungu tusaidie kujisamehea wenyewe tuliokosea,
to learn from our mistakes.
tuweze kusoma kwa makosa tuliyoyatenda.
And we thank you, Jesus, that you have broken the curse over our life.
Na tunakushukuru Yesu ya kwamba umevunja ile laana juu yetu,
You have broken it.
umeivunja.
Now, I want you to repeat after me.
Nataka ndugu zangu mrudie nyuma yangu.
It's a confession.
Ni ombi la kukiri, tutafanya na Kizungu tafadhali.
I'm confessing with you.
Nataka tukiri pamoja.
Lord, we confess
Lord, we confess frustration and emptiness.
frustration and emptiness. We confess we don't have words to say how we feel.
We confess we don't have words to say how we feel.
We don't even know if anyone cares.
We don't know even if anyone cares.
We are hurting, Lord. And if we're honest, Lord, we feel the weight. We feel the weight of our families. We feel the weight of our sin. We feel the weight of our congregations. We feel the weight of our wives, our children. It's heavy on us. Help us, Jesus, just to roll it off at the foot of the cross. Thank you, Lord. I pray you would loose our tongues, that you would give us an ability to speak, to get out how we feel, that you would empower us, encourage us, and strengthen us to do this. As we stand here arm in arm, may we remember these are our brothers. They are not our enemies. They're our friends. They're our fellow warriors. Thank you, Jesus. So now, Lord,
Sasa Bwana,
I ask you that as we do these things, as we let these things go,
nikiomba kwamba tuachie haya mambo yaondoke,
That you would give us hearts of flesh,
Utupatia sisi moyo wa nyama,
where our hearts have grown hard and stony,
roho zetu zimeungua na zina uchungu, Utulinde.
to protect us. We could not be vulnerable.
Hatungeweza kufika hapo.
It was too scary.
Bwana, tulikuwa na woga.
Soften our hearts.
Weza kuweka roho zetu ziwe nyepesi.
Breathe life into our hearts.
Nena uhai kwa maisha yetu.
Now, I want to ask you men to do this.
Nataka kuomba ndugu zangu kufanya hivi.
I'm going to give you a minute,
Nataka kuwapatia kila mmoja muda.
but I want you to ask the Lord. I want you to go to the Lord
Ningetaka uende mbele zake Mungu
and speak out what you want from Him.
Na unene kile ungetaka Mungu mwenyewe akutendee.
What do you want from your Heavenly Father?
Unataka nini kwa Baba?
It's not good enough to think it.
Si tu kuwaza, Unahitaji kuinena.
You need to speak it. I'm not telling you you have to yell it, but if you want to, feel free.
Sisemi kuipiga sauti, lakini pia ni vizuri, lakini inene kwa maneno.
But you need to speak it out.
Unahitaji kumwambia
Words have power and they have authority.
Maneno iko na nguvu na mamlaka, na zaenda kwa kiti cha enzi.
And they go forth into the heavens. Speak what you want from the Father.
Nena kile unahitaji Mungu Baba akutendee.
Lord, I want to be a better husband and father. I need your strength. I need your power. I need your help.
I thank you, Father. I make